Kwamba madhumuni ya ziara hii ilikuwa ni kutathmini hali ya upatikanaji wa mbolea katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini. Tulianzia na mkoa wa Iringa, tukaja Makambako, tukaenda Songea, tukaja Mbinga, Njombe, tukaja pia hapa Mbeya. Hapa Mbeya tulipita Mbeya mjini, Mbeya DC, tukaenda mpaka kule Rungwe na baadaye tukaenda Songwe pale Mbozi na pia Tunduma na kisha tukamalizia na kule Sumbawanga. Kimsingi nashukuru kwamba hali tuliyoona ni ya kuridhisha. Upatikanaji wa mbolea kwa muda huu hauna shida, uko vizuri. Kwa takwimu tulizonazo, Iringa pale tulipata ni zaidi ya tani 1000 zipo pale Iringa mjini mpaka mna Mafinga. Ukija Njombe ndo kuna mbolea nyingi zaidi ya tani 4000 na kitu, zaidi ya almost zaidi ya karibu 5000. Ukija Ruvuma kuna zaidi ya tani 2000. Mbeya ndo kuna mbolea nyingi zaidi ya tani 15,000. Songwe kuna tani karibu 2000 na pia Rukwa kuna karibu tani 2000. Kwa mbolea hizi, takwimu hizi inaonyesha kwamba kwa muda huu mbolea iliyopo ni inatosheleza mahitaji kwa sasa, na pia kwamba kwa sababu muda huu ni nasema ni sio kipindi cha msimu, matumizi ya mbolea ni kidogo, kwa hiyo mbolea iliyopo inatosheleza mahitaji. Naamini ya kwamba wafanyabiashara wanajipanga, ikifika mwezi huu, mwishoni mwa mwezi wa 8 mpaka kuelekea mwezi wa 9 mbolea nyingi itakuja, kwa sababu ndipo tutakuwa tunaelekea kuanza msimu wao huu mwaka huu 2021 2022. Kwa hiyo ni watoe shaka wakulima na wananchi kwa ujumla kwamba mbolea katika nyanda za juu kusini ipo na itaendelea kuwepo katika kipindi chote cha msimu. Ni kweli kumetokana na changamoto ya bei. Nadhani Mheshimiwa Rais alisema tarehe wakati anaapisha mabalozi Jumanne ya wiki iliyopita, na pia Mheshimiwa wetu waziri amesema katika matukio mbalimbali na sehemu mbalimbali, pia na naibu waziri wetu pia, na kusema kwa ujumla serikali imesema hilo na kwamba inalifanyia kazi kuangalia jinsi gani mkulima anaweza kupata mbolea kwa bei ambayo anaweza kaimudu. Na zaidi ya hiyo pia serikali imetuagiza sisi watendaji kutoa elimu kwa wakulima juu ya mbolea mbadala wa DP au tuseme mbolea kupandia ambayo imezoeleka kwa wengi inaitwa DAP, na mbolea kukuzia iliyozoeleka na wakulima inaitwa urea, kwamba nini mbadala wa mbolea hizi. Ukiachana na DP, ukitoka DP kuna mbolea zingine ambazo zina bei nafuu kuliko DP. Kuna mbolea zinazotengenezwa na kampuni ya OCP inaitwa NPS, alafu na NPS Zinc. Hizi mbolea zina bei nafuu kuliko DP na zinafanya kazi sawa au zaidi ya DP kulingana na matokeo ya utafiti yaliyofanywa na taasisi yetu ya utafiti wa kilimo nchini TARI. Kwa hiyo mkulima akishindwa hizi, akishindwa DP aende kwenye hizo mbolea NPS, aende NPS Zinc, na pia aende kwenye mbolea za Minjingu pia ambazo nazo pia taasisi yetu ya utafiti wa kilimo nchini imeshauri kwamba mbolea za Minjingu zinaweza zikatumika katika mikoa hii ya nyanda za juu kusini, kuwemo hata pia mikoa mingine Lindi, Mtwara, ukija Ruvuma, Songea, Iringa, Njombe, Songwe, Rukwa, Katavi mpaka Kigoma mpaka Kagera. Hizi mbolea za Minjingu pia zinaweza zikatumika. Kwa hiyo wakulima akishindwa kununua DAP basi anaweza akatumia mbolea aidha hizo nilizosema za kampuni ya OCP au pia akatumia hizo mbolea za Minjingu ambazo zinatengenezwa hapa nchini na zinafanya kazi vizuri.
Tumejipanga vizuri, tuna mzigo wa kutosha kama mnavyoona hapa. Tayari urea tuna tani 4,000, tuna DAP tani 200, tuna keni, tuna SCA. Tumejipanga kusambaza mbolea katika mikoa yote ya nyanda za juu kusini, na bado kuna mzigo ambao tunatarajia utakuja. Tuna tani 2,000 za urea bado zinaingia itakapofika mwezi wa 9. Hii bei kila mtu anauza kwa bei ambayo amepangiwa yeye, anajua, kwa sababu ule mfumo wa kuagiza kwa pamoja saizi haupo. Kila kampuni inaagiza mzigo na itauza kwa bei inayopanga yenyewe. Kwa mfano sasa hivi sisi urea tunauza shilingi 75,000, tuna DAP tunauza shilingi 87,000, tuna keni ambao tunauza shilingi 54,000, tuna SCA ambao tunauza shilingi 46,000.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Muombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au muombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.